Wanahabari wenzangu, mwenyekiti wetu dada yangu Helen, dada yangu ambaye ni mwakilishi wa MD wa Kenya Commercial
KCB Bank, please.
KCB Bank, KCB Bank ambao wametukaribisha hapa kwenye makao makuu yao kuzungumza na nyinyi wanahabari, kuelezea kile tunachotarajia kukifanya mwishoni mwa mwezi huu. Wote mnafahamu na tulikuwa tunaweka machaguzi ya vijana wa Afrika Mashariki kote. Afrika Mashariki nao na nchi tano, saba:
Saba, saba, saba.
Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan pamoja na Congo DRC. Sorry, ziko saba. Tulikuwa tumeweka utaratibu kwenye social media zetu namna ya kuchagua vijana watakao au wanaostahili kupata tuzo katika categories tofauti tofauti 2022 na 2023. Tunapenda kuarifu kwamba shughuli ile ilifanyika kwa ufanisi mkubwa. Tumewapata washindi na leo sio kazi yetu kutangaza washindi, ila leo tunakuja kuarifu kwamba East African Youth Awards itafanyika August 26 kwenye hoteli ya Grand Melia pale Arusha. Kwa hiyo taarifa yetu rasmi ni kwamba tunawatangazia wananchi wa nchi saba za Afrika Mashariki kwamba tuzo za vijana 2022-23 kwa mwaka huu zitafanyika Grand Melia Hotel jijini Arusha August 26 mwaka huu. Siku hiyo tutawataja washindi kwenye categories tofauti tofauti. Nafahamu kwamba kutakuwa na watu wa sports, music, burudani, sanaa, siasa, biashara, vijana walioshinda katika categories tofauti tofauti. Siku hiyo tutawatangaza rasmi. Tayari tumeendelea kupata wadhamini tofauti tofauti, na so far KCB kama mlivyowaona hapa, lakini baadaye kina Helen na chairman watataja wengine ikiwezekana. Muhimu ni kwamba wananchi wenyewe wa Afrika Mashariki ndio waliowachagua. Always katika tuzo zozote zile hauwezi kuungwa mkono na watu baada ya kutajwa kwa 100%, hazijawahi kutokea. Yaani hata Messi anashinda tuzo ya World Cup, lakini siku akitangazwa amepata Ballon d'Or, kuna watu wasema kwa nini hakupewa fulani, na wanakuja na hoja zao. Sasa uzuri wa tuzo hizi, waliopiga kura ni wananchi wa Afrika Mashariki, nchi zote saba. Kwa hiyo tarajii kuwa na yatakuwepo machache machache, lakini kwa ubora tumezingatia ubora, watu wana deserve. Nani atakayekuwa top artist wa Afrika Mashariki wa vijana? Ni nyinyi mliochagua watu wa East Africa. Tunatarajia katika tuzo hizi mgeni rasmi atakuwa kiongozi mkubwa miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki, tutawatajia kwa sababu hizi ni tuzo za Afrika Mashariki, sio za Tanzania peke yake, wala sio za Kenya peke yake, wala sio za nchi nyingine yote ya East Africa. Kwa hiyo uongozi utawatangazia katika press maalum, kwa sababu atakuwa ni kiongozi mkubwa. Kwa hiyo tutafanya press nyingine, nadhani Da Helen na mwenyekiti mtatuambia, kumtangaza guest of honor wa event kubwa zaidi inayohusisha vijana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mimi la kuongeza sina, niombe support yenu wanahabari katika stori yetu hii kubwa ya leo. Support yenu ndio itakayoamsha shughuli yetu, lakini itakayoweka watu aware kwamba tarehe 26 August, Mungu akitujalia, pale Gran Melia tutakuwa na East African Youth Awards. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika Mashariki na Mungu ibariki Afrika. Thanks a lot.
Asante sana. Baada ya kusikia hayo, nadhani ni mengi na amejitosheleza, lakini najua mna hamu ya kujua zaidi. Baada ya hapo nitamwomba mwakilishi wa mtendaji mkuu wa KCB Bank, Bi Christine Manyinyi, na yeye aweze kuzungumzia kwa nini KCB imeamua kushirikiana na wenzetu wa Secretariat ya Afrika Mashariki katika kuandaa tuzo za vijana Afrika Mashariki.
Nishike.
Karibu sana.
Asante sana Credo. Napenda nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa wakili Elina Ngalo, mwenyekiti wa bodi wa East Africa Youth Awards, Mheshimiwa Helen William Molel, spika mstaafu wa Bunge la Vijana la Afrika Mashariki, msemaji wa East African Youth Awards, ndugu Haji Manara, ndugu Shikunzi Haonga, meneja maudhui wa ST Bongo, na Amina Mchuka, meneja.